Yo, karibu sana kwenye chimbo la mastori ya Msasa Online. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. Lakini kama ambavyo unaona niko na chombo kimoja cha kwenda mjini, anaitwa Vanessa Ezekiel. Ila mwenyewe unajiitaga nani?
Vani Eze.
Huu mchezo wa AKA umekuwa gudi sana. Sasa mimi nashangaa kwa nini wewe hauna AKA yako. Issue ni moja tu, tumesogea kwenye chimbo la mastori ya Msasa Online kuhusiana ama tukupe issue ambayo imetokea nchini Rwanda. Hii issue imekuwa kubwa kinoma noma, na hiyo ni baada ya bidada ambaye amesomeshwa na mshikaji mwingine kuanzia O level unaambiwa mpaka amemaliza chuo. Alafu baadaye alipofika chuo akamkimbia mshikaji akaenda kuolewa na mshikaji mwingine. Alafu sasa unaambiwa yule mshikaji aliyekimbiwa wala hajataka kutumia nguvu. Yeye akatumia njia ambazo anazozijua yeye ili mradi tu kumpa fedheha yule mdada. Na kitu chenyewe ambacho kimemtokea ni kwamba yule bidada unaambiwa hiyo siku ya harusi yake kila akitembea mbele anaona shimo, mbele anaona bonge moja la joka. Watu wa pembeni yake joka walioni, shimo walioni. Ngoja nikusomee story nzima ambayo tumeiandika kupitia Msasa Online, kitu gani ambacho kimetokea huko maeneo ya Rwanda, right? Kupitia Msasa Online kipande cha Facebook pamoja na Instagram tumeandika hiyo story ambayo inasomeka hivi: katika hali isiyo ya kawaida huko nchini Rwanda, harusi imeingia doa baada ya bi harusi aliyetambulika kwa jina la Nadine kukutana na maswahibu yasiyokuwa ya kawaida. Bibi harusi huyo inasemekana amerogwa na mpenzi wake wa zamani ambaye walipendana kwa muda mrefu na ndiye aliyemsomesha kwenye ngazi zote za elimu zinazojulikana nchini Rwanda. Inadaiwa kuwa jamaa alikuwa akimgharamia kila kitu, kila mahitaji, ikiwemo kumnunulia magari, kumnunulia viwanja, ila mwisho wa siku Nadine ambaye ndo huyo mwanamama akamwacha baada ya kupata mwanaume mwingine. Kinachofanya apige kelele, kwa maana hiyo clip ambayo unaiona Sasa hapa tunatolea maelezo ambayo clip inayoendelea hapo. Huyo bidada unavyomuona hapo anavyopiga kelele ni kwamba anashindwa kupiga hatua ama kutembea, na kila akitembea anaona kama anakanyaga shimo, alafu kuna joka moja kubwa sana ambalo linamtisha. Sasa sisi hapa Msasa Online tumekuja hapa ili mradi tukusogezee maoni ya ndugu zako wengine, watazamaji wenzako wengine, kipande cha Facebook kama ambavyo wameyatoa maoni yao huko, tutakuja kukusomea comments. Lakini hapa huyu Vanieze huyu mmoja kati ya wadada ambao inasemekana bwana wewe una mashtaka haya, kuna mkaka na kusomesha. Kwanza hii kitu kwanza imekaa serious kinamna ipi kwamba ni lazima, kwani mtu mkisomeshana lazima muoane?
Kwa upande wangu sioni kama kuna ulazima kwamba ukimsaidia mtu lazima muoe ama muoane. Kwangu mimi sioni kama kuna ulazima wowote. Yani kwa huyo kaka kitendo alichokifanya sijafurahia, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona kumsomesha, unaweza ukamsomesha mtu kwa kumpa msaada, sio kwa kutaka labda kesho yake muoane, sio kesho yake, kwa sababu yeye ana aliyemchagua machoni pake. Muda mwingine unaweza niseme kwamba unaweza mtu akakusaidia, au unajua mapenzi yani ni kitu cha tofauti sana. Leo kesho unaweza ukamwona mwingine ukampenda, afu yule wa zamani pia usione tena umuhimu wake. Sawa, yeye alimsaidia ndio, kuna fadhila pia ambazo mwanadada pia angefikiria upande wa nyuma, lakini sio kumfanyia vile alivyomfanyia huyo kaka. Kiukweli kwa upande wangu, kwa sababu huyu ni mwanamke mwenzangu, sijapenda. Angemwacha kaolewa tu.
Wanawake wengine mnasemaje huko? Lakini tutakuja kushuka na comments kama ambavyo nimekuambia. Ila mimi kitu ambacho najiuliza, anakubalije msaada ama anakubalije kusomeshwa na mpenzi wake alafu baadaye anamuacha? Yaani inaingiaje akilini? Yani huna mipango nayo huyo mtu, kwa nini unakubali mtu anatumia pesa zake kuwekeza kwako?
Siwezi kusema, yani nichukue kama husika yule mwanadada, siwezi kusema kwamba alikuwa hana mpango naye. Unajua watu tunabadilika na mawazo ya mtu pia yanabadilika. Kuna leo na kesho. Kuna mtu ambaye unaweza ukamwona kwa sasa hivi ni mzuri na kesho yake pia ukaja ukamwona mbaya, ukakutana na mwingine mzuri zaidi yake.
Tukiita tamaa tutakuwa tunakosea.
Sio tamaa, kwa sababu kwa macho ya sasa hivi namuona yuko hapa, lakini nikienda mwingine nikaja nikamwangalia katika macho mengine tofauti, naweza nikampenda pia. Kwa sizuilii kwamba fulani kanisaidia mimi niache kupenda. Hapana. Mimi nitapenda sehemu ninayopenda, kwa hiyo siwezi kulazimisha kuolewa.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu akiwekeza pesa kwako Kuna hatihati, yani sio lazima akuoe. Unamwambia kabisa wewe wekeza pesa lakini haunioi.
Ya, kiukweli kwangu mimi pia niseme kwamba ukinisaidia usitegemee kwamba eti ni lazima utanioa, hiyo hapana.
Dada, kipande cha Facebook wadau wamecomment kama ambavyo hapa na tunakutana na mshikaji anaitwa Totoi Michael. Huyu ameandika hivi, lakini tuanzie pale tatizo lilipoanzia. Kwanza hata vitabu vya Mungu vinasema mwanamke ni chombo dhaifu. Sasa mwanaume kama unajua hiki ni chombo dhaifu, lakini wewe bado unataka kukitumia, madhara yake ndiyo hayo. Comment ni ndefu sana. Hiyo unaonyesha kama mshikaji anamlaumu mshikaji kwamba kwa nini wewe umekubali kumsomesha. Comment ni ndefu kwa sababu anamalizia kwa kusemaje. Alafu kingine, kumbuka mapenzi yana vitu vingi sana. Yaweza kuwa huyo dada aliyempenda sana huyo mwanaume, lakini mwanaume kwa sababu ya pesa akaacha kumpa upendo huyo dada. Wewe unaelewa eh?
Yaani hapo nakubali kabisa.
Yaani kwamba huyu anasema kwamba bidada alimpenda mshikaji, alafu saa nyingine mshikaji mimi nakupa pesa, akapunguza mapenzi, ndo huyu bidada akaona yeye ngoja aingie zake upande wa pili.
Yaani sawa. Yaani na hii naona kwamba ipo kwa wanaume wengi, sio kwa niseme kwa huyu dada alichokifanya. Unajua mwanamume anaona pesa ni zaidi kuliko mapenzi. Kuna baadhi ya wanawake hawapendi pesa, wanapenda yani wanahitaji mapenzi, anahitaji kukea. Sio pesa, yani pesa haiwezi kumaliza kila kitu ambacho mtu anakihitaji. Kwa hiyo hata sasa hivi wanaume wengi wameona pesa, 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 magari, nyumba, kesho sijui nini. Ndio maana unaona amekimbua kama huyu kaka alipokimbiwa.
Huyu anaitwa Totoi Michael, kipande cha Facebook ambapo tunapatikana kupitia Msasa Online. So hakikisha una follow page yetu kipande cha Facebook, lakini pia kipande cha Instagram. Kuna mtu mwingine ambaye amecomment, huyu anaitwa Steven Obure. Amesema hivi, mtu anakutoa from zero to hero, from unknown to known, halafu malipo yake ni haya ya usaliti kweli? Siamini kama kuna mwanaume ambaye anaweza kuingia gharama kubwa kwa ajili ya kumhudumia mwanamke ambaye hana mpango naye, tena kumpotezea jamaa muda wake. Yawezekana kabisa kuna wanawake wengine wenye mapenzi ya dhati walimwendea huyo jamaa, lakini aliwakataa kwa sababu ya huyo mwanamke, akiamini mwisho wa siku watakuwa pamoja. Mimi mwenyewe namuunga mkono jamaa. Ehe, huyo Steven Obure amemuunga mkono jamaa.
Jamani, yani kuna kitu hapa kidogo hata hatujaelewa. Wewe unawezaje kumwamini mtu 100% kwamba nikimsaidia nitaenda kumuoa? Hicho kitu hakipo.
Tulia. Huyu hapa anaitwa Happiness Goyai. Amesema hivi, wanawake tunatakiwa kujifunza uaminifu, tuache tamaa. Binafsi imeniuma mno. Mtu anakusomesha, unapataje nguvu na hisia za kumpenda mwanaume mwingine? Tujifunze kuridhika. Hiyo ni tamaa, na tamaa mbaya ndiyo maana uchawi aliyokuloga umefanikiwa. Ungekuwa mwaminifu, hata kama angekulogaje, Mungu angekuepusha nayo, ila kwa sasa Mungu ameruhusu kwa sababu umemkosea ex wako. Rudi kamwombe msamaha.
Ah bana, hapo masuala ya Mungu pia, yaani sidhani kama Mungu anaweza kahitaji eti mtu kimtokee kitu fulani kisa kama mchiti mtu fulani.
Noma sana. Tunaendelea kushuka na comments za watu. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Veronica wa Siangicha ameandika, ada huenda amesomeshwa lakini jamaa hakuwa na nia ya kumuoa. Kusomeshwa sio tija. E bwana, huyu anaungana na wewe.
Yaani hapo huyu unampa 100% alichokiongea.
Kuna mtu anaitwa Maulidi Mtoi anasema, huyu mganga yupo wapi nimtafute, maana kuna mtoto wa mtu anahitaji hii huduma fasta sana. Akaweka hashtag yake ambayo yeye mwenyewe anaijua hapo. Kuna mwingine anaitwa Mariam Shija amesema angemvunja miguu kabisa, maana wanawake tuna tamaa sana. Mtu kaacha kufanya mambo yake kakusomesha wewe mpaka umefikia malengo yako, leo hii unamfanyia hivi, sio poa. Unamsikia mwenzako anaitwa Mariam Shija anakuambia kwamba kakosea.
Hapana, hapana.
Wewe kwa nini unatetea mambo?
Yaani lazima nitetee hapo, yani lazima nikazie. Yaani sidhani kabisa kama alichokifanya ni sahihi.
Huyu msikize Susan, anaitwa Susan Himba, anasema asomeshe yeye awe mwingine. Pole dada, siku nyingine ujitambue. Umesikia balaa hilo eh? Yaani haiwezekani akusomeshe mwingine afu uende ukaolewe na mtu mwingine. Watu wanawekeza babu. Oh. Kuna mwingine anaitwa Anna Wilfred amesema hivi, mimi niko pamoja na huyo ex bana, yuko sahihi sana. Tamaa wanawake tuko nazo sana, vizuri sana ex. Umeona mambo eh?
Hapana, sio sahihi bana.
Kuna mwenzako mwingine anaitwa Loveness Moses amesema ndugu wa bebe maana huyu kaikosea hii bwana. Ameandika ndugu wa bebe manatesa. Sasa sijui aliandikaje, lakini nina uhakika alitaka kumaanisha hivi, ndugu wa bebe mnatesa watoto wa mtu bure, akusomeshe alafu ufunge ndoa na mwingine. Huyo Huyo pia kamuonea huruma, mimi asingekaa akaona kabisa. E bwana, hii comment kidogo kaiandika kwa tabu, lakini na uhakika ujumbe umeupata vizuri kabisa kwamba anasema huyo pia kamuonea huruma, mimi asingekaa kabisa, ingawa kaikosea kosea kidogo. So Loveness Moses kipande cha Facebook, hakikisha next time unaandika comment yako vizuri, ili mradi tuweze kushika nao kama hivi ambavyo tumeshuka nayo, right? Kuna mwingine anaitwa Gibe Patrick amesema safi sana, vingine haviliziki, wamezoea hao. Je, mmezoea mchezo? Oho. Kuna mwingine anaitwa Albina Benard Zingirana amesema arudishe vitu vya watu. Arudishe vitu vya watu.
Wewe unahisi atarudisha shilingi ngapi sasa?
Ndo tukuulize wewe.
We, hamna kurudisha.
Kama hutaki basi kubali kuolewa. Oh, na mna watu wenu huko afu unataka kuleta mambo mengi hapa. Huyu anaitwa Anet Faustin Janet amesema kwa kweli binafsi imeniuma sana, but samehe 7 mara 70.
Yeah. Yaani huyu ndo ameongea cha maana.
Bwana we. Kuna mwingine anaitwa Loise Malonja amesema huyo jamaa hakuwa anasaidia ila alikuwa anawekeza. Sasa anaona uwekezaji wake utapotea hivyo tu, ndo maana anafanya haya yote. Au kulikuwa na mkataba wa kuona huyu mdada kauvunja?
Naungana. Alafu unajua huyu kaongea kitu cha maana.
Huyu kawekeza bwana. Huyu kaongea na pointi mbili humu. Kuna pointi ya kwanza kwamba huyo jamaa kawekeza.
Eh.
Sijui unaelewa, afu anaona uwekezaji haujipi. Hivi unampata vizuri, ndo anamwomba kaenda kufanya. Pointi ya pili aliongea akasema au kulikuwa na mkataba na afu kaona huyo mdada kauvunja. Huyu hapa anaitwa Engineer Isaac Kivugo amesema wacha tu aone kuona mashimo, anafaa ageuke kuwa nyani kabisa. Utasomeshwaje na mwenzio kwa vizuri kabisa, alafu ukimaliza shule ukue, but amesemaje, ukue but wewe unamgeuka. Na hisa pale nataka aseme kwamba ukimaliza shule akuoe but wewe unamgeuka. Umemsikia huyo Engineer Isaac Kivugo anasema kabisa huyo angepaswa kugeuka nyani kabisa kwa sababu kamsaliti mwenzie ujue.
Ngoja nikwambie, unajua kuna kitu kidogo watu tumesahau kwamba mtu unaweza kumsaidia lakini anapoenda kule mbele anakutana na watu wengine tofauti, especially chuo.
Kwa mnaenda kukutana wasomi huko tena, mimi ambaye huku sina elimu kwa sina maana tena.
Hapana, sio kwamba huna maana, lakini unajua mtu unapozidi kukutana na watu tofauti ndo yani, afu umbali unamuona kabisa muda huu sipo na mtu fulani, kuna muda huu nitataka kufanya kitu fulani, huyu hayupo. Kwa hiyo lazima nitafute alternative nyingine.
Masikitiko ni makubwa sana kwa Vanessa, kitakachomkuta. Wetulia ule hela za watu. Kuna mwingine anaitwa Arnold Bambala amesema yeye alikula vya watu, acha alipe, maana hakuna cha bure dunia hii. Lakini pia kuna Mascas Meneji Watindula, right? Amesema sisi wanaume tunapaswa kutambua kama mwanamke hajaumbwa na mapenzi ndani mwake, kufatana na Biblia inavyosema. Sasa kama unataka kulazimisha mapenzi kwa vitu kama hivyo ili upendwe, hayo ndiyo matokeo yake.
Kweli.
Haina maana kumtesa kiasi hiko, cha maana ni kumwacha ili siku moja akumbuke mazuri uliyomtendea. Huyo anaitwa Mascas Meneji.
Yaani huyu baba yani angekuwa karibu na mimi ningemnunulia kabisa hadi soda.
Wewe unamnunulia soda, mimi nampa vibao. Eh bwana, comments ni nyingi sana kipande cha Facebook. Kama wewe bado huja comment au bado hujakutana na hiyo posti, pita zako kipande cha Facebook, uende ukakutane nayo hiyo posti. Lakini pia sio Facebook tu, kwa sababu si mchezo huu tunaofanyaga Facebook pamoja na Instagram, right? So pita Facebook, pita Instagram, kote tunapatikana kupitia Msasa Online. Vitu ni vingi sana kipande kile, lakini nenda kasome comments za wadau kuhusiana na hii posti, alafu ndio utaelewa kitu ambacho sisi tulikuwa tukikizungumzia. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kupitia Lucky Nature Boy. Upo Insta wewe?
Ah, Insta nipo napatikana kwa official Vanessa TZ.
Lakini issue imetokea Rwanda. Bongo bado hatujapokea malalamiko ama tuhuma zozote zile kuhusiana na issue kama hizi. So cha msingi mimi tu binafsi ushauri wangu kwanza, wadada wetu wa kibongo bongo muwe makini. Ogopa sana leo hii hapa tumekaa hapa tunawazungumzia Wanyarwanda, alafu kesho tunakuja kukutolea wewe mfano. Yaani wewe ndo unakuwa topic hapa. Bwana Vanessa Ezekiel ameshindwa kutembea siku ya harusi kamsaliti ex.
Ah we, hapana hiyo.
Wewe binafsi maoni yako ni yapi? Kipande cha Facebook na Instagram kote dondosha maoni yako, tutakuja kushuka nayo pia hapa. Lakini pia tuna mchezo wote ule wa kureply kwenye comments za watu kipande cha Facebook na Instagram pia. So ukiona tume reply, ukiona tume like page, amini comment yako, ujue tu kwamba tunathamini kitu ambacho unachokifanya. For now, Acha tufanye hivi, tuifunge, right? Alafu tuendelee kukutana hapa hapa kwenye YouTube channel ambayo inasomeka kupitia Msasa Online. So kisha na subscribe YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina hilo. Facebook na Instagram wimbo ni ule ule Msasa Online. Alafu kuna kaslogan fulani hivi anasemaga Msasa kisasa zaidi.